Kwa kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma kuna mwanamke. Huu msemo umezoeleka na watu wengi sana wamekuwa wakiutumia, lakini kitu ambacho leo tunataka tukiangalie, tunataka tuangalie kama huu msemo ni kweli au ni msemo ambao ni uongo. Je, ni kweli kwamba kwa kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke, au ni kwamba mwanaume yeyote anaweza akafanikiwa hata kama nyuma yake hakuna mwanamke? Au ni kweli kwamba ili mwanaume aweze kupata mafanikio lazima awe na mwanamke? Ni msemo ambao umekuwa ukitumika mtaani kule, tumekuwa tukiusikia, watu wengi sana wanautumia, na kuna watu ambao wanaamini msemo huo, na inawezekana pia kuna ambao hawaamini huo msemo. Sasa leo tunataka tuangalie kwamba je, ni kweli kwamba msemo huu kuna uhalisia wowote? Na ningependa sana kwamba wewe uweze kutoa maoni yako hapa chini kwenye comment, uweze kusema wewe unaonaje, ni kweli kwamba nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke, au mwanamke au mwanaume anaweza kufanikiwa bila kujali kwamba yuko na nani? Sasa kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili, nimeona niweze kuhusianisha na matokeo ya utafiti niliyofanya mwaka 2023. Bila shaka unafahamu kwamba mwaka 2023 nilifanya utafiti katika eneo hili la mahusiano, na utafiti wangu ulilenga kuchunguza ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne hii ya 21, kwamba kuna ufanisi gani katika mahusiano ya ndoa katika karne hii ya 21. Na kitabu hiki unachokiona hapa, kitabu hiki, haya ni majibu au ni matokeo ya utafiti huu ambao niliufanya mwaka 2023. Utafiti ulilenga kuchunguza ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne ya 21. Katika kufanya utafiti huu kulikuwa na maswali 10 ambayo nilikuwa ninayauliza kwa wale watu ambao niliwafanyia utafiti. Wale ambao nilipata nafasi ya kuhojiana nao, kulikuwa na maswali 10 ambayo nilikuwa nikimuuliza kila mmoja. Sasa moja kati ya swali ambalo nilikuwa ninauliza ndicho kiini cha kipindi chetu siku ya leo, na nikupitishe kidogo kwenye swali hilo. Sitakupitisha kwenye maswali yote, lakini nikupitishe kwenye swali mojawapo ambalo nilikuwa nikiuliza wakati wa utafiti huu ambao niliufanya mwaka wa jana. Ambalo swali hilo lilikuwa linalenga kuchunguza nani mwenye mafanikio kati ya mtu aliye, kwamba ni nani mwenye mafanikio ya kiroho na kimwili. Ni mtu yupi mwenye mafanikio ya kiroho na kimwili kati ya aliyeoa au kuolewa na ambaye hajaoa au kuolewa. Nilikuwa najaribu kuuliza wakati nikitathmini, nilipata nafasi ya kuhojiana na watu na kuwauliza watu kwamba je, ni nani mwenye mafanikio ya kiroho na kimwili kati ya mtu aliyeoa au kuolewa na ambaye hajaoa au kuolewa. Sasa katika majibu niliyoyapata kwenye kipengele hiki, kwanza 80% ya watu waliojibu swali hili, 84% ya watu waliojibu swali hili, wao walisema kwamba mtu mwenye mafanikio ya kiroho na kimwili ni mtu ambaye ameoa au kuolewa. Kwamba mtu ambaye amefanikiwa katika eneo la kimwili na eneo la kiroho, 84% walisema kwamba ni yule mtu ambaye aidha ameoa au ameolewa. Lakini 8% wao walisema kwamba mtu ambaye hajaoa au kuolewa ana mafanikio makubwa. Hao walikuwa ni 8% ya watafitiwa niliopata nafasi ya kufanya utafiti kwao. Na asilimia zingine 8, ili kukamilisha zile 100%, asilimia zingine 8 wao walisema kwamba wote, aidha mtu aliyeoa au kuolewa au mtu ambaye hajaoa wala kuolewa, naye pia anaweza kuwa na mafanikio ya kiroho na kimwili. Hao walikuwa ni 8%. Na asilimia 8 zingine kama nilivyotangulia kusema, wao walisema ni yule ambaye hajaoa wala kuolewa.
Lakini 84% wao walipambanua kwa kusema kwamba mtu ambaye ameoa au kuolewa huyu anakuwa na mafanikio makubwa zaidi kiroho na kimwili. Na nilifurahishwa sana na baadhi ya watafitiwa ambao wao walienda mbali zaidi na kuweza kutoa maelezo ya yale majibu ambayo wameyatoa. Kwa mfano, mtafitiwa huyu ambaye nilipata nafasi ya kuhojiana naye tarehe 13 Mei mwaka 2023, yeye alisema kwamba zungumza na kusema kwamba mtu aliyeoa au kuolewa huwa anapata baraka zaidi ndani ya nyumba. Kwamba mtu ambaye ameoa au kuolewa anapata baraka zaidi ndani ya nyumba. Huyu ni mtafitiwa ambaye alizungumza hivi tarehe 13 mwezi wa Mei mwaka 2023 wakati nikiendelea na zoezi hili la kufanya utafiti. Lakini kulikuwa na mtafitiwa mwingine ambaye naye pia alienda mbali zaidi, akawa na maneno ya kuongezea kwenye yale majibu ambayo ameyatoa. Na huyu ni mtafitiwa ambaye nilipata nafasi ya kuhojiana naye tarehe 10 Juni mwaka wa 2023. Yeye alizungumza akasema kwamba mtu anapooa mwanamke anakuwa vazi kwa mwanaume. Kwamba mwanaume anapooa yule mwanamke aliyemwoa anakuwa ni vazi. Kwamba mwanaume anapokuwa hajaoa ni kama yupo uchi, sehemu zake za siri hazitakuwa siri tena. Kwamba kwa nini? Kwa sababu ataweza kuwavulia watu au wanawake tofauti tofauti. Huyu ni mtafitiwa anazungumza, anatoa mawazo yake kwenye yale majibu aliyokuwa ameyatoa kwenye lile swali ambalo tulikuwa tunafanyia utafiti. Anasema kwamba atawavulia nguo wanawake tofauti tofauti, hivyo kupoteza heshima yake. Anasema mwanaume akiwa katika ndoa na ndoa yake ikawa na amani, yeye anawaza vitu viwili, kwamba anawaza nyumbani na kazini, nyumbani na kazini, kwamba yupo katika ndoa na ile ndoa yake ina amani. Kwa hiyo yeye anakuwa anawaza vitu viwili zaidi, anawaza nyumbani na kazini, kwamba akitoka nyumbani kwenda kazini anakuwa mtu mwenye ufanisi zaidi. Huyu ni mtafitiwa anazungumza, anakuwa ni mtu mwenye ufanisi zaidi kazini, na hawezi kuwaza mambo ya mapenzi au kuwaza kuwa na mapenzi na watu wengine au na wanawake wengine. Kwa nini? Kwa sababu anapata mapenzi ya kutosha kule nyumbani. Sasa anasema katika kitu kama hiki, anasema kwamba kile anachokipata katika kazi yake, kwamba na kile anachokipata katika kazi yake, kwa maana yale maslahi anayoyapata kazini au yale mapato anayoyapata kazini, kwamba yanaweza kutumika vizuri, kwamba hatakuwa anatawanya, kwamba atakuwa anatumia kwa ajili ya ustawi wa familia yake, hatakuwa na matumizi nje na kustawisha familia yake. Ndiye anasema kwamba kumbe mtu aliyeoa au kuolewa anaweza kuwa na mafanikio zaidi ya kiroho na kimwili. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitoa, ambao yupo katika zile 84%. Huyu yupo katika zile 84% za wale waliosema kwamba mtu aliyeoa au kuolewa anaweza kuwa na mafanikio makubwa zaidi ya kiroho na kimwili kuliko yule ambaye hajaoa au kuolewa. Ndio anasema kwamba kile atakachokipata au kipato chake anachokipata kwa kufanya kazi ambazo na kazi hizo atazifanya kwa ufanisi zaidi kwa sababu ya ile amani ambayo ipo katika ndoa yake. Anasema kila anachokipata kitaweza kutumika vizuri kwa maana itakuwa inatawanya. Haya ni matokeo au ni majibu ya utafiti ambao niliufanya kutaka kuangalia ufanisi wa mahusiano ya ndoa katika karne ya 21. Na majibu haya au takwimu hizi ambazo nimezitoa ni takwimu ambazo watafitiwa walizitoa juu ya kile ambacho nilikuwa ninauliza kuhusiana na nani mwenye mafanikio zaidi ya kiroho na kimwili kati ya mtu aliyeoa au kuolewa na yule ambaye hajaoa au kuolewa. Sasa Naweza nikahitimisha kwa kusema kwamba ukisoma katika maandiko matakatifu kitabu kile cha Mithali, maandiko matakatifu unaposoma katika kile kitabu cha Mithali, Mithali sura yake ile ya 18 na ule mstari wa 22, maandiko matakatifu yanasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo kumbe kuna milango, kuna baraka zinaweza zikaongezeka au huwa zinaongezeka pale mtu anapokuwa amejipatia daraka hili. Kwa hiyo nipende kuwatia moyo wanaume ambao umeoa kwamba jitahidi kwa kadri inavyowezekana kuishi vizuri na mke wako, lakini wanawake ambao umeolewa pia jitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuishi vizuri na mume wako, ili kwamba zile baraka ambazo zinaambatana na ndoa yenu ziweze kuingia kwenye familia yenu. Lakini vijana ninyi ambao bado hamjaoa, niwatie moyo. Kumekuwa na uvumi kwamba kuoa ni kujiingiza kwenye matatizo na vitu kama hivyo, lakini nataka nikutie moyo kwamba unapooa unajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kibali, apata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Usiogope kuoa. Kuoa ni jambo zuri na kuishi na mke au mume ni jambo zuri pia. Nikutakie baraka za Bwana ziwe juu yako tunapohitimisha.